Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu bwana, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen vya hapa na pale kutokana na mastaa wetu wa Afrika, lakini pia duniani kote. So jana tuliona kabisa kwamba Zari the Boss Lady aliweza kumtembelea Shilole katika mgahawa wake ule pale, na wakaweza kufanya mastoli, wakaweza kuongea vitu vingi sana. So kitu ambacho baada ya Shilole aliweza kufunguliwa champagne na Zari the Boss Lady, lakini pia akamwelekeza jinsi gani ambavyo anaweza kutumia ile champagne na vile vikombe, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kumwelekeza Shilole jinsi gani ambavyo anaweza kutumia zile glasi. So kitu hicho hapo bwana kilikuwa kikubwa sana, lakini pia kitu kingine ni kwamba moja kati ya watu ambao waliweza kuibishwa ni Shilole, ambapo aliweza kuongea na Tiffah mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kuweza kuweka caption kwamba Diamond Platnumz, kusema za ukweli, Tiffah ameweza kunitoa jasho la nywele, kwa sababu Kiingereza ambacho alichokuwa anamuongelesha Shilole ni kama vile kilikuwa kinamshinda. Na kwenye video ambayo nimekuwekea hapo umeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Shilole aliweza kupagawa na aliweza kushindwa kutokana na kile Kiingereza ambacho aliweza kuongea Tiffah. Na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kiliweza kumsababishia Shilole ashindwe kupata pozi, lakini pia kilimsababishia Shilole awe moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kujisikia vibaya, kwa sababu wasingeweza kuamini kama mtu kama Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz angeweza kumuumbua katika Kiingereza. Lakini ndio hivyo bwana, katika sehemu ya kujifunza lazima upitie changamoto mbalimbali, na hapo Shilole pia lazima akubali tu kwamba yeye bado Kiingereza bado inabidi akubaliane na hali na awe mpole na aendelee kujifunza, lakini at the end of the day Shilole atakuja kuwa mbonge moja la mtu ambaye anajua Kiingereza na atakuja kufanya poa sana, na kila mmoja atakuwa akimsifia kwa kile Kiingereza ambacho atakuwa akikiongea later. So Shilole lazima ajipe muda na afikirie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye amekuwa akitakiwa kuvifanya ni kufanya mazoezi kwa bidii, lakini pia kuzingatia kwamba yeye kama yeye ataweza kufanya chochote kile kutokana.
So bwana Diamond ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile wameshindwa kuvumilia kutokana na vile ambavyo Shilole aliweza kuposti ile clip ambayo alikuwa yeye pamoja na Tiffah, lakini pia jinsi gani ambavyo alikuwa anazinguliwa na Tiffah kuhusiana na Kiingereza. So ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz pia alishindwa kujizuia na ikabidi tu acheke kinoma noma, kwa sababu jinsi ambavyo Shilole alikuwa anajingatangata bwana, lazima tu ungecheka hata kama ni wewe, kwa sababu alikuwa anajingatangata sana. Na kusema za ukweli, kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi kiliweza kuwachekesha sana, maana ile English sio ya kawaida, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa labda Shilole angekuwa ameimprove katika ile English, lakini at the end of the day tumeona kabisa ni bado kabisa Shilole hajaimprove wala hajawa vile comfortable na ile English, yani bado language ile pale imekuwa ikimsumbua sana. Lakini bana, lazima tu tujue kwamba kila kitu ni taratibu, so kama ataendelea kufanya mazoezi basi anaweza kuwa fresh kabisa. So Diamond ni moja kati ya watu ambao wameamua kuwa cool na kutotaka kabisa kumjibu Harmonize, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo yeye aliweza kumtoa Harmonize na mpaka akafika pale yeye alipofika. So Harmonize kama ataamua kuleta jeuri yoyote au ataamua kuvimba au ataamua kufanya nini, basi yeye afanye tu, lakini lazima tu atambue kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kutolewa na Diamond, na ndio maana Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkunjulia Harmonize na kutotaka kabisa bifu na Harmonize. Lakini Harmonize Ni kama vile mtu ambaye amekuwa akitafuta sana chokochoko kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwauzi sana mashabiki wa Diamond Platnumz, na wakiona kabisa kama vile Harmonize ni moja kati ya watoto ama moja kati ya watu ambao hawana nidhamu kabisa na hawataki kushukuru sehemu ile ambayo aliweza kutolewa yeye pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa kikikela sana na mashabiki wamekuwa hawakipendi hata siku moja kutokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa akimfanyia Diamond Platnumz. So bwana Alikiba kweli ni moja kati ya wasanii wazuri, ni moja kati ya msanii ambaye anaeleweka kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa na fans wengi sana, na pia fans wake wamekuwa akimwamini sana kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini tu lazima tu utambue tu kwamba moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiwa wakubwa sana, lakini pia wakifanya kazi nzuri sana na kazi kubwa sana ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli, either unataka either hautaki, bali ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vya kueleweka sana na vitu ambavyo ni mantiki sana. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuitoa sanaa pale ambapo ilipokuwa na kuileta hapa. Lakini ndio Alikiba ni moja kati ya wakongwe, mtu ambaye ana zaidi ya miaka 18 kwenye game. So kitu kidogo hata kidogo ni kitu cha kujivunia pia, lakini pia lazima utambue ni jinsi gani pia Diamond Platnumz naye ameweza kuipeleka sanaa hii hapa mpaka ikafika pale. So Harmonize baada ya kuona kwamba ameweza kuandamwa na watu wengi sana na watu wengi kumkataa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, so inaonekana kama vile anataka kujirudi, lakini pia akionekana kama vile anataka yaishe, kwa sababu ni kama vile ana apology, lakini pia kutoa maelezo kutokana kwa sababu gani ameweza kuimba pati ile pale kwamba Simba zee ambalo likitafuna demo mpaka litangaze. So kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa sana kutokana na situation ile pale ambayo aliweza kuifanya Harmonize, kwa sababu Harmonize siku zote watu wengi walikuwa wakimwamini sana kwamba yeye kama yeye angeweza kufanya kazi tu, lakini mambo mengine ambayo si ya kueleweka au mambo ya ajabu basi asingeweza kuyafanya. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kukosea na aliweza kuwa wrong kabisa kwa kitu ambacho aliweza kukifanya, ambapo mtu mwingine pia asingeweza kukubali ama asingeweza kuamini kama Harmonize angefanya vitu kama vile pale. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kushukushia. So ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho una think ili tujue tunafanya nini. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia ukilike na ukishare utakuwa umetisha sana.